Barabara kabisa, mtazamaji, shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye awamu ya kwanza ya kipindi cha Matukio Mtambuko. Ni saa 4 kamili saa za Afrika Mashariki. Kumbuka matangazo haya tunapeperusha moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Kuanzia sasa hivi hadi mida ya saa 4 na nusu tutakuwa tunatua katika maeneo mbalimbali humu nchini na ambapo tutakuwa tunakufahamisha yale ambayo yanajiri. Kufuatia utovu wa usalama ulioshuhudiwa hivi majuzi maeneo ya Lokwamosing na Lopi katika kaunti ndogo ya Turkana Mashariki, aliyekuwa mwenyekiti wa KNUT tawi la Turkana, mwenyekiti wa KNUT katika tawi la Turkana, Tommy Naisat amemtaka waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuelezea ni kwa nini wavamizi kutoka kaunti jirani za Pokot na Baringo hutumia silaha haramu kushambulia wenzao wa Turkana. Akizungumza mjini Lodwar, afisa huyo amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati suala hili ili kuokoa maisha ya jamii zilizoibiwa mifugo na wavamizi. Zaidi ya mifugo 2,000 waliibiwa huku familia 300 zikiachwa bila makao eneo la Lopi, Katamanak na Lokwamosing, Turkana Mashariki.
We want to ask if the government did disarmament in Turkana East, we expected the same to be done in our neighbors' places, the Baringo, the West Pokot, and other places. We would like to ask the government, is the government aware of this?
Tukitoka huko mtazamaji, kwingineko.